Sana
Asante.
Official Mume, mambo vipi?
Safi, alhamdulillah, tuko vizuri mno.
Njema kabisa.
Tuko njema sana na furaha tele.
Furaha ni juu ya nini?
Juu ya timu yangu. Sasa hivi timu yangu inapiga ile gusa achia twende kwao, ndio hii tunaoitaka sisi watu wa Yanga na ndo tumeiona sasa hivi.
Gusa achia imerudi.
Imerudi, yani nimefurahi kweli kweli. Unaona sasa hivi hata kidogo vishavu vinaanza kunawili. Maana nilikuwa nishaanza kukonda. Lakini sasa hivi kidogo nafurahi. Afu angalia bwana mdogo Okello.
Natamba na Okello sasa hivi.
Watu wasema oh, Okello si Okello sasa ana nani? Kwa sababu anaongea Kiingereza, lakini umemuona Okello miguu inaongea Kiingereza, kichwa kinaongea Kifaransa, umemuona? Usikasema oh, Okello kwa sababu anaongea Kiingereza, miguu inazungumza Kiingereza, kichwa kinazungumza Kifaransa. Anasusa tu, yani kama anasusa muda huyo. Alafu sasa hivi Okello na muda wameshazoeana.
Na Mudathiri ya.
Yani style inayotaka si ile ile. Hatutaki sijui awe sijui namba 9, sijui namba ngapi. Ile ile kachumbari. Huko Okello, huku Pacome. Ndio tunazitaka zile kachumbari flavors zile. Mudathiri. Yani mtu anaweza kusema je, nikamkabe Dube, kumbe Dube hayupo. Yaani nikamkabe Mzize, Mzize anaumwa. Sijui nikamkabe Mwanengo, si Mwanengo hayupo. Unaekewa zile mzungushe mzungushe, zile damu zinavyokuchanganya pale. Ndio tunavyotaka vile.
Lakini wanasema bwana Pamba lile sitawi tu.
Tawi basi shina Simba. Kwa sababu kama timu ambayo tulifunga mara nyingi sio Pamba, ni Simba. Katika Tanzania hii timu ambayo imefungwa mara nyingi na Yanga ni Simba peke yake.
Wanasema haijawahi kuwa mechi ngumu ya Pamba na Yanga.
Haya, Pamba tumemfunga mara 6 mfululizo. Au TRA tumemfunga mara 6 mfululizo.
Hapana.
Nani tumemfunga mara 6 mfululizo?
Simba Sports Club.
Ndo shina lile. Simba ndo shina. Simba ndo anataka sisi awe shina letu. Na Simba tukimfunga mtu mara moja, mara mbili au goli nyingi anaona wivu. Sababu sisi katika miaka hii mara 6 mfululizo hii. Hii mara 6 mfululizo Simba tumemfunga zaidi ya goli 10.
Zaidi ya goli?
Zaidi ya goli 10 mara 6 mfululizo tumempiga 5, pigwa 2, pigwa 2, apigwa 1, pigwa 1. Yaani kama goli 10 na ushe. Sasa sisi shina si Simba. Na bado.
Allan Okello namba zinaendelea kumbeba. Katika sajili za dirisha dogo Young Africans tulikuwa tunawatazama kama mmefeli hivi, lakini naona mambo ni mazuri sana kwa Allan Okello, anazidi kuwaka. Namba zake ukilinganisha na wachezaji wengine hasa walioingia dirisha dogo kwa upande wa Simba.
Kwa sababu Okello sasa hivi ana assist sijui 5 huko. Umeona bwana, magoli ya kwenye ligi mangapi? Mawili sijui. Magoli kwenye ligi mawili.
Assist 5.
FA huko anadondoka tu huyo Allan Okello, ulikopo joto linamuathiri. Sasa joto kashaanza kulizoea. Joto kaanza kulizoea, namuona kabisa yule ni mlishongasa. Mlishongasa yule ndo huyu. Sema huyu anapiga mguu wa kushoto. Sasa Elisi baba, nakuomba mshahara kama Okello ulikuwa milioni 100, muongeze 50 iwe milioni 150. Kama ilikuwa milioni 70 muongeze 30 iwe milioni 100. Elisi tunakuomba. Huyo Okello hana tofauti na Messi. Hana tofauti na Messi. Okello. Okello tusamee. Okello tusamee. Okello tusamee. Kasha tusamee kwa sababu Okello msikivu. Sisi mashabiki tulikuwa tunamuimba vibaya Okello, kasha tusamee kwa niaba yangu na wengine.
Ushindi wa Young Africans katika mchezo wa kwanza mara baada ya kile kikao cha kimkakati cha tathmini ya timu baada ya duru la kwanza, kuna mabadiliko gani? Huu ni ushindi wa pili ukianzia kwa mechi ya Tanzania Prisons ukifuata na mechi ya Pamba. Kuna mabadiliko gani ambayo wewe umeangamua?
Mabadiliko niliyoona mimi pale Young Africans sasa hivi, watu sasa hivi wanacheza sio kwa vipaji vyao, bali kwa maelekezo ya kocha. Si unanielewa? Mwanzo kina Pacome walikuwa wanacheza tunashinda. Kwa sababu ukisema kwamba huu ni ushindi mkubwa ni uongo. Kashapigwa mtu 5, kashapigwa mtu 6, kashapigwa mtu 7. Lakini mwanzo mtu anachezea goli lakini sio kimkakati. Sasa hivi unaona kabisa pasi sambusa inapigwa pale, inarudishwa pale, chuma. Yaani unaona kabisa hii goli. Alafu sasa hivi unamuona mtu kama Okello ana tamaa. Unaweza kusema anafunga yeye, kumbe baba anasukuma. Mudathiri anaweka. Na sasa hivi Mudathiri kashajua. Okello akienda mbele mimi narudi nyuma. Mpaka mwezi wa 5 shehe wangu, mpaka mwezi wa 5 Yanga usiombe ukutane nayo. Kwa sababu hapo na kuna watu wengine ndo wanarudi. Kwa hiyo kama mtu anapigwa 3 mpaka mwezi wa 5 tarehe 3 hivi. Tarehe 3 hivi, tarehe 1 2 mpaka 3 hivi, Yanga inaweza kumpiga mtu hata 9. Yaani hizo tarehe, kwa sababu Yanga wanakuwa wako fiti. Wako fiti. Huu si mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 5, kama kwenye tarehe 1 2 3 hivi, Yanga anaweza kumpiga mtu hata goli 9.
Kuna dabi hapo.
Kuna dabi Mimi sijui.
Dabi ya Kariakoo.
Ila tu kwa tathmini kwamba Yanga inavyocheza mpaka tarehe hiyo mtu anaweza kapigwa 7. Kuna dabi.
Kuna dabi hapo ya Kariakoo.
Na
Na mnyama afu atakuwa nyumbani.
Azam Simba.
Simba bwana.
Mama we. Anaweza kapigwa mtu 8 hapo.
Atakuwa nyumbani bwana. Yes, tulimpeleka Zanzibar.
Mechi zote tumecheza Simba na mechi karibia 100 huko. Mechi tulomfunga nyingi Simba akiwa nyumbani kwake.
Nyingi.
Nakwambia leo sasa nakupa ukaichunguze. Mechi tulizomfunga Simba nyingi ni za nyumbani kwake kuliko nyumbani kwetu sisi.
Hatutaki kusikia stories za mbuzi wala mabodyguard wala ni hatutaki.
Na uwanja ule pale hauchimbwi kitu sasa hivi.
Hawachimbi.
Kwanza jeshini hawakubali. Wakitupeleka jeshini huko jeshini Meja Samunyo kafa. Wakitupeleka Benjamini kafa. Na sehemu nyingine hawana. Kupeleka Zanzibar nyumbani kwetu sisi.
Peleka Gombani Pemba kule.
Kwetu.
Kwa hiyo kule hawana ujanja.
Mwaka huu kakalia kisu. Simba kakalia kisu mwaka huu. Atapasuka vibaya. Popote watupeleka sisi, sisi tunamshona. Hii timu yenye migogoro. Hii nguvu tatu. Popote watupeleke sisi tunawashona. Kwanza sasa hivi hawaelewani.
Hawaelewani kivipi?
Mchezaji huyu wa Bakari, mchezaji huyu wa Mohamed, mchezaji huyu wa Musa. Sisi tuna mambo hayo, mambo hayo yamepitwa na wakati. Long time ago sisi tumefanya mambo hayo.
Lakini si mwenyekiti wa bodi ameweka wazi kwamba Simba ndio inasajili wachezaji, sio mtu mwingine.
Sio Jeruti.
Sio Jayrutty.
Basi kama sio Jeruti, wachezaji wa Mohamed wale, si ndio?
Mchezaji wa Simba.
Simba si ndio Mo? Mo kainunua Simba
Kainunua Simba kwa
miaka mingi. Yaani kitu ambacho cha thamani Mo anachojivunia kununua ni Simba. Sijasema mimi. Kasema Mohamed Dewji ndio bosi aliyebakia sasa hivi Simba. Ukitaka kumtoa Mo, umeitoa Simba yote, umeikongoloa. Hakuna Mswahili anaweza kuiendesha Simba pale zaidi ya Mohamed. Kwa hiyo mimi nasema kwamba Mohamed wamheshimu na Mpanzu kamleta Mo, huyu Luemba kamleta Mo, huyu mwingine huyu mchezaji rafu.
mchezaji wa Jayrutty yule.
Acha pasi again, huyu mwingine huyu Aula ndo mchezaji rafu kamleta Mo.
Hassan Kante.
Sasa unabisha nini? Unabisha nini? Wachezaji kama hajaleta Mo, unabisha nini? Wachezaji wote wa Mo hao. Si magoli kasema. Wewe vipi bwana? Wewe basi linakushinda. Basi liko wapi? Basi liko Buguruni linakuja.
Haijafika bado.
Hao watu unajua wanashindwa kuelewa kwamba Jeruti yeye ni mdhamini wa jezi. Sasa wanataka kumfananisha Jeruti na Mo hapo sasa ndio mtu unapochanika msamba. Tuache tu haya kwamba Jeruti ni mdhamini wa jezi, Mo ni tajiri, yameisha basi. Au sio? Tuzungumze mengine.
Kuna mchezo leo kati ya TRA dhidi ya Simba Sports Club. Nini ambacho unakiona kwa upande wa Simba na upande wa TRA? Kwenu mchezo haukuwa mwepesi hata kidogo.
Unajua TRA ni kama samani kidogo. TRA ni kama nzi. Akiacha ujinga anaweza kutengeneza asali.
Ni kama?
TRA ni kama nzi. Akiacha ujinga anaweza kutengeneza asali.
Ukiwa na maana gani?
Ehe. Yule TRA ana mambo ya kijinga jinga. Kama atacheza mpira mzuri leo, mpira kabisa ametoka nao moyoni, Simba ni timu ndogo sana katika ligi hii. Anaweza akaifunga anavyotaka. Kama ametoa suluhu na Yanga, TRA unaweza ukaifunga Simba kama chapati, ukaigeuza, ukaipindua. Lakini ukijifanya nzi utashindwa kutengeneza asali. Na leo mchezo wa leo TRA ana 70% ya ushindi. Kama ataacha ujinga, Simba analala. Lakini kama akiendekeza hewala hewala, alhamdulillah, ninachopata ndio hichi, analala yeye.
Kwa nini unaweka hiyo akiendekeza? Nini ambacho umekiona labda?
Akaze. Unajua kuna timu ikicheza na Yanga wanaamini ndio timu ya ushindani, wanajikaza sana. Lakini wakicheza na Simba wanaamini kwamba hata akifungwa wao sio skendo, watacheza hivyo wanavyojua wao.
Lakini kwamba TRA anapocheza leo na Simba, basi akijikaza tu kidogo kidogo tu kidogo tu anapata ushindi, kwa sababu golikipa wa Simba kuna muda anapata ganzi akiwa golini. Hilo watu wengi walijui.
Kasali.
Yaani wewe Kasali, chezeni golini kwenu kule. Chezeni kama dakika 10, yani msivuke ile engo ya kwenda Simba. Anajisahau. Baba akipigiwa shuti tu anadaka kama kumbi kumbi. Ama kama watoto wadogo wale, ushaona kama magoli ya watoto wadogo wale. Mtoto kipa anakaa kule, kipa anakaa huko. Ukipiga mtoto mdogo anavodaka ule mpira, ba! Yaani kama vile umembahatisha. Ndio golikipa wa Simba. Ndio huyo. Kaisari, sijui Kaisari, sijui Yuda. Ndio huyu. Yaani akipigiwa tu mashine anadaka kama kumbi kumbi. Ikipigwa juu kudive hawezi.
Mtu anaitwa Chobwedo.
Mama.
Sumbua sana Young Africa.
Chobwedo leo anavyotaka sifa, anavyotaka mwakani asajiliwe na Yanga. Hata vozungusha leo na ule upala atavowakimbiza Simba leo sipati kuona. Atawachachafya moto. Sasa nikwambie kitu leo. Christina Mwagala, iambie TRA leo iwe kama nyuki, isiwe kama nzi, ushindi utaupata.
Shukrani sana official.
Asante sana.